What's quick looking, what's quick along, yeah, it's another Wednesday. I go by the name is Dala Hey, Mr. Featherweight kutokea kipande cha Mwanza. Ama vipi? Hii hapa ni Maridadi Media, nikukaribisha tena siku nyingine, siku nyingine tena ya furaha. It's another Wednesday, ni Jumatano nyingine tena ya happy happy. Oh, leo Jumatano bwana, tumekuja na story nyingi sana ambazo zimemake headline, ikiwa story kubwa ni ile ya Sholo Mwamba kwa kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni, lakini pia story nyingine ambayo imemake headline ni kuhusiana na DJ7, namaanisha aliyekuwa DJ wa Harmonize, baada ya kutoonekana kwenye video ya I Made It, lakini alihusika katika shughuli zote za shooting. Kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zimezungumzwa hapa kati kwamba maybe mzee mzima namzungumzia Harmonize atakuwa ameongea na directors kwamba kile kipande wa mute. Sasa tumeweza kupiga story moja mbili tatu hapa na wanetu na tumeweza kufahamu ni mambo gani yameweza kutokea. Ungana nasi mpaka mwisho. Tukianzia kwenye story ya A Boy from Tandale, nikiwa namaanisha Diamond Platnumz. Bwana, siku ya jana aliweza kushare kwenye Insta story yake, aliweza kulipost story ambayo ilikuwa imewekwa na Hanscana, nikiwa namaanisha director kutokea kipande cha Plus 255 Tanzania, ambapo aliweza kuweka Insta story ambayo inamuonesha Sholo Mwamba akiwa anaongea issue fulani hivi, ni kama behind the scene hivi. Lakini Diamond Platnumz, anazungumzia CEO wa WCB, aliambatanisha ujumbe uliosomeka hivi: Mwamba the Rock, my homeboy brother, love always, inshallah lazima niwepo kwenye albamu hiyo mwanangu. Another boy from Tandale, aliishia kusema hivyo. Lakini hii hapa ni video ambayo nimekuambatanishia ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipost kwenye Insta story yake ikimuonesha Sholo Mwamba akizungumzia we out.
Ni msanii ambaye ndio namkubali na kama nilivyokuambia ni homeboy nyumbani kwanza hivyo, na hata wimbo wangu audio yangu ya mwisho Katuona, yeye ndio msanii wa kwanza kuonyesha mapenzi ya dhati, au sio bwana, kwamba mwamba mwingine kutokea Tandale. Hata mimi albamu yangu nikifanikiwa kuimaliza vizuri kabisa, au sio, nitaita Another Boy from Tandale. Kwa hiyo mimi ni kijana mwingine kutokea Tandale, au sio bwana? Kwa hiyo ni msanii ambaye namkubali hivyo. Msanii mwingine usione kwa nini namtaja hivi na vile, si homeboy ujue. Afu huyo homeboy kweli sio homeboy kipipi, maana kuna mahomboi afu kuna mahomboi vipipi. Unajua zile. Sasa huyo homeboy kweli kweli.
Applause for only MVP.
Tumeweza kupiga story na director Ivan kuhusiana na issue ya DJ7 aliyekuwa DJ wa Harmonize kutoonekana kwenye video ya Made It, ingawa alikuwa amesimamia ama alikuwepo katika shughuli nzima ya shooting. Bwana Ivan, tuliweza kumuona aliyekuwa DJ, inamaanisha aliyekuwa DJ wa Harmonize DJ7 kwenye issue nzima ya shooting kuanzia kule nje ya nchi mpaka hapa Tanzania. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea labda yeye kutoonekana kwenye video ya I Made It?
Hamna bwana, kiukweli tu niseme tu ukweli, material ya DJ7 mimi hayakutumwa. Clip ambazo nilikutana nazo ni clip za nani za Harmonize na yule jamaa. Kwa sikukuta footage nyingine zozote zile za DJ7. Yaani sikukuta footage zozote za DJ7. Na hata kama zingekuwepo lazima tungeziweka. Mwenyewe hata Harmonize mwenyewe alikuwa anauliza, mbona clip za DJ7 huko sizioni? Ushaona? Kwa sababu yani muda ulikuwa umetoka, yani muda ushaenda wa video kuachiwa, kwa hiyo ikabidi tu tuachie. Na nadhani zile material hazijatumwa zote, na kutokana na huko ziko kwa zimetoka na director wa nje, hazikutumwa zote, kwa sababu mara ya mwisho Harmonize alipreview tu mara moja video, then akaruhusu tu kwamba iachiwe. Ila baadaye ndo anakuja kuuliza kwamba footage za jamaa ziko wapi. Kwa upande wangu mimi sikuona footage zozote za DJ7. Sijui kama alikuwepo.